Tambua nini ulicho nacho. Ya kwanza, tambua wewe ni nani. Ya pili, tambua nini ulicho nacho. Anasema mtu asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu. Sema vyote ni vyangu. Kwa hiyo unapotambua vyote ni vyako, kuna namna ambavyo unawaza. Haleluya. Sikiliza, unapotambua vitu kama hivi, hautaongozwa na fursa, utaongozwa na Roho wa Mungu. Unajua wewe ni binti, wamekuja wakaka watatu. Yaani unashangaa tu Roho wa Mungu, yule mwenye hela Roho wa Mungu anakueleka. Yaani kuna sauti ambayo hujawahi kusikia kwenye maisha yako. Sema Bwana ananishuhudia ni huyu kaka. Hamna Bwana anakushuhudia, ni hela, si ndio? Lakini unapojua ulicho nacho, hausikilizi pesa alizonazo. Unasikiliza sauti ya Bwana. Kwa sababu it's not about gratification, it's about destiny. Ni kuhusiana na hatma. Hello? Kuna mtu unaweza kukutana naye ukiwa hana gari lakini ndani amebeba entities. Ndani ni taasisi. Sijui kama unanielewa. Unapotambua ulicho nacho una utulivu wa moyo. Una utulivu wa fikra. You are calm. Oh, glory to God. Lakini kama haujui ulicho nacho, utaongozwa na fursa.